Mnanisikia vizuri? Hao ni watu mbele ya Mtume wanamwambia bana, mambo mazito, adbarati dunia anni, dunia imenitenga, yani mambo mazito. Jamani, wale mliovaa mawani mnaniona vizuri? Mnaniona vizuri? Adbarati dunia anni, dunia imenitenga. Wa qallat dhatu yadi, yani mkono wangu, yani hali yangu ni mbaya kiuchumi. Mtume anamsikiliza tu, si kama vile wakati mwingine anambia shekhe, naomba dua zako shekhe, mambo mazito bana, kwanza hata wateja wenyewe hawaji katika viwanja vyetu bana, naomba bana. Sasa Mtume akamwambia, aina anta min safwatil malaika wa tasbihul khalaiq biha yurzaqun. Faqala Umaru radiyallahu anhu, ma huwa ya Rasul Allah? Qal an taqula baina tulu'i alfajri wa ila an tusalli alghadata mi'ata marra subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Bas, shughuli imekwisha. Ile bana amwambia, ya Rasulullah, mimi mambo yangu mazito, hali ni mbaya. Mtume akamwambia, we uko wapi? Kuna tasbihi za malaika, malaika kuna tasbihi, kuna nyiradi wanazitumia hizo, ni nzito sana. Tena kwa tasbihi hizo malaika wakizileta, wao wenyewe wanapata riziki kutokana na hizo tasbihi. Chukua kilinge hicho, unachukua hiyo, malaika wenyewe wanapiga hizo tasbihi. Umar yuko pale pale, pamoja na kuwa naye ni mtu mwenye hali nzuri, akamwambia, ma huwa ya Rasulullah, uradi gani huo? Tunaelewana vizuri? Uradi gani huo? Faqala, Mtume akamwambia, antaqula baina tului alfajr, unatakiwa usome uradi huu alfajiri inapochomoza. Ina maana kuanzia saa 10 kasorobo, yani tuseme saa 10:30, au kuanzia saa 11, yani tuseme saa 11 kasorobo au saa 10:30. Wa ila an tusalli alghadata, mpaka utakaposali alfajiri. Ina maana utaanza kusoma uradi huu kabla ya kusali salatu alfajiri, utasoma mara 100. Uradi wenyewe ni upi? Sikiliza: subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim astaghfirullah. Narudia tena, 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 subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.